Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo katika habari za Umoja wa Mataifa: malengo ya maendeleo endelevu hayatofanikiwa tusipotokomeza ubaguzi. Chuo kikuu cha wakimbizi chafunguliwa nchini Kenya, yasema UNHCR. Misaada ya kujikwamua ni muhimu kwa wakimbizi huko nchini Chad. Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia channel yetu ya YouTube UNNEWSKiswahili. Mimi ni Patrick Newman. Tuanze habari zetu. Hazma za kuhakikisha afya kwa wote au malengo ya maendeleo endelevu SDGs havitoweza kufanikiwa endapo dunia haitokubali na kutokomeza ubaguzi. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kauli hiyo imetolewa na Michel Sidibe, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na masuala ya ukimwi UNAIDS, katika kuelekea siku ya kimataifa ya kupinga ubaguzi ambayo kila mwaka huadhimishwa Machi mosi. Mwaka huu katika siku hiyo UNAIDS inajikita katika kuainisha haki ya kila mtu kuishi bila kubaguliwa kwa sababu ama ya umri wake, jinsia, mahusiano yake ya kimapenzi, ulemavu, rangi, kabila, lugha, hali ya kiafya kama kuishi na HIV au VVU, mahali atokako, hali yake ya kiuchumi, hali ya uhamiaji au sababu nyingine yoyote. Hata hivyo, shirika hilo linasema kwa bahati mbaya ubaguzi unaendelea kuathiri jitihada za kuwa na dunia yenye haki sawa, kwani mamilioni ya watu wanakabiliwa na ubaguzi kila uchao. Sidibe ameongeza kuwa kila mtu ana haki ya kuheshimiwa, kuishi huru bila kubaguliwa na kukabiliwa na ukatili wa aina yoyote, kwani ubaguzi hauathiri mtu mmoja tu bali huathiri kila mtu, na kwamba
Data from 50 countries from the people living with HIV stigma show that 1 in 8 people living with HIV report being denied health care.
Takwimu kutoka nchi 50 zinaonyesha kuwa mtu mmoja kati ya 8 wanaoishi na HIV wameripotiwa kukataliwa huduma za afya.
ametoa wito kwa kila mtu kuchukua hatua ya kuzungumzia na kupinga hali hiyo.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na uongozi wa jimbo la Turkana nchini Kenya wameshikamana ili kuanzisha chuo kikuu kipya kitakachotoa elimu ya juu kwa wakimbizi kwenye kambi ya Kakuma kaskazini mwa nchi hiyo. Selina Chorobon na taarifa kamili.
Mkakati wa ujenzi wa chuo hicho kitakachoitwa Chuo Kikuu cha Turkana West umezinduliwa kwa nderemo na vifijo jana kambini Kakuma mbele ya umati wa wakimbizi na raia wa Kenya wanaoishi karibu na eneo hilo. Wengine waliohudhuria ni pamoja na mwakilishi wa UNHCR Kenya, Ralph Mazu, naibu gavana wa Turkana na maafisa wengine wa serikali. Kwa mujibu wa UNHCR, chuo hicho kitatoa mafunzo mbalimbali yakiwemo ya ngazi ya diploma na shahada au degree, na mafunzo hayo yataandaliwa na kuendeshwa na Chuo Kikuu cha Masinde Muliro ambacho ni moja ya vyuo vikuu vinavyoheshimika sana nchini Kenya. Bwana Mazu amesema lengo na matumaini ya UNHCR ni kwamba chuo kikuu hicho kitatoa fursa ya kusoma na elimu ya juu kwa wakimbizi, lakini pia raia wa Kenya kwa gharama nafuu wanayoweza kuimudu. Ameongeza kuwa hali hiyo itadhihirisha talanta, vipaji na mchango wa wakimbizi kwa maisha yao, jamii zinazowahifadhi na hata kusaidia kule walikotoka. Naye naibu gavana wa Turkana, Pira Lotethiro, amesema raia wa Turkana wamekaribishwa kwa mikono miwili mpango wa ujenzi wa chuo hicho ambacho malengo yake yanaungwa mkono kikamilifu na serikali ya Kenya.
Punde tutakuletea habari kutoka mashinani. Nini kilichojiri leo? Kaa nami usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunaendelea na habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia UNNEWSKiswahili ambayo ni channel yetu ya YouTube. Mimi ni Patrick Newman.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Naibu mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya misaada ya kibinadamu OCHA, Ursula Mueller amehitimisha ziara yake nchini Chad inayolenga kujionea hali halisi ya athari ya mashambulizi yatokanayo na Boko Haram. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Burudani hii mahususi kutoka kwa waendesha farasi wakimlaki Bi Mueller kwenye uwanja wa ndege wa Bolo nchini Chad.
Ikiwa ni ziara yake hapa baada ya kuhitimisha ziara kama hii huko Jamhuri ya Afrika ya Kati na Kamerun. Kisha mazungumzo na wakimbizi wa ndani wake kwa waume kwenye kambi ya Yakwa ambao wamesaka hifadhi kunusuru maisha yao dhidi ya ukatili wa Boko Haram. Mwanamke huyu anasema kwamba hawana ardhi na fedha wanazopata ni kidogo, hivyo basi Bi Muller akafunguka.
We are here in an area close to Lake Chad, which is potentially a fertile area.
Tuko hapa karibu na ziwa Chad, eneo ambalo lina rutuba sana. Kwa hiyo ni muhimu kusonga mbele badala ya kuona misaada ya kibinadamu.
So it's necessary that we move from providing humanitarian assistance to recovery, that people can start rebuilding their lives.
Tuwapatie ile ya kujikwamua ili watu waweze kuanza kujenga upya maisha yao. Tunaomba serikali ije na suluhisho la kudumu la usaidizi kwa kuwa bado wako hapa.
We appeal to the government to provide also durable solutions to the people as long as they are here, or to the international community to start providing development assistance, to provide and feed themselves.
Na kwa jamii ya kimataifa, msaada wa kimaendeleo na kuwapatia boti na nyavu ili wavue samaki na wajilishe.
Kambi ya ndani ya Yakwa nchini Chad inahifadhi wakimbizi wa ndani wapatao 137,000.
Na karibu ni wakati wa mashinani.
Naitwa Fidelis Felician Bernard. Hapana, mimi ni mkazi wa mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa. Nimekuja kushuhudia uzinduzi wa bomba la mafuta. Tulikuwa hatujajua mafuta kwamba yanapatikana kwa staili gani na yanatoka wapi na maana yake ni nini. Kwa hiyo kufika hapa ni kuelewa kwamba mafuta maana yake nini na yatatusaidia vipi sisi kama Watanzania. Kwa mtazamo wangu nafikiri mafuta yatatusaidia kwanza kuongeza uchumi wa nchi. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja hapa mpakani Mtukula. Hali ya hapa Mtukula kweli imenipendezea. Nitarudi kwa mara nyingine kwa ajili ya kuangalia mabadiliko kwamba kati ya kupita bomba kumebadilika nini au limesaidia nini bomba kupita hapa mpakani au sisi tumefaidika na nini hapa mpakani.
Na kwa habari hiyo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha habari kutoka Umoja wa Mataifa kwa siku ya leo. Tuungane tena hapo kesho kwa taarifa nyingine. Kutoka New York, mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.